Hujambo na karibu tukaweze kuangazia habari za TVMagharibi asubuhi ya leo, nikitumai kwamba umekuwa na usiku mwema. Na baadhi ya taarifa ambazo nimekuandalia asubuhi ya leo ni ikiwemo kuvurugwa kwa sherehe za kuzaliwa kwa kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, ambapo pia tutakuwa tunaangazia uchambuzi wa magazeti na habari za michezo. Mimi ni Branford Namore. Tukianza taarifa hizi ni kwamba shughuli za masomo zikitarajiwa kuanza rasmi hii leo, mwakilishi wa wadi wa Mahiakalo eneo bunge la Lurambi kaunti ya Kakamega Modesta Auka ameahidi kutoa basari kwa wanafunzi wote walio na kila alama 300 na zaidi kwenye mtihani uliopita wa darasa la 8 KCPE. Mwanahabari wetu Dan Ndunde anatuanzishia habari za TVmagharibi asubuhi na kina cha taarifa hiyo.
Mungu aweze kunipa nguvu na hekima ya kuweza kuwalinda nyinyi watu wangu wa Mahiakalo bila kuhusu. Kiongozi lazima awe mtu ambaye anakujua na
Akizungumza baada ya kuwa na kikao na wanafunzi hao kwenye wadi hiyo, mwakilishi huyo amesema kuwa hali ngumu ya kiuchumi ambayo inashuhudiwa kwa sasa huenda ikakuwa kikwazo kwa masomo ya watoto wengi na kutangaza kuwezesha wanafunzi hao kujiunga na kidato cha kwanza.
Niliweza kusanya watoto ambao walipata alama 300 kwenda juu katika wodi yangu, na tumekuwa na kikao nao. Wamepata mawaidha kutoka kwa walimu, wamepata mawaidha kutoka kwa counselors ambao wanatoka katika wodi hii, ni kwa ajili jinsi watakavyoingia katika shule ya upili wawe wamejihami vilivyo. Na nimeweza kuwakabidhi pia vifaa vya shule ambayo nimepatiana set na rula, na nimeweza kuahidi kwamba watoto wote ambao walipata alama 300 kwenda juu na anatoka katika wodi yangu ya Mahiakalo watakuwa priority ya kupewa basari ya shilingi 5,000 wote ambao walipata alama 300 kwenda juu. Mwaka uliopita pia nilikuwa na shughuli kama hii na nilikuwa na watoto wachache ambao walipata alama 300, na ninajua kwamba shughuli hiyo iliweza kumotivate wengine, na siku ya leo nimepata watoto zaidi ya 100 ambao walipata alama 300 kwenda juu, na ninashukuru kwa sababu it is a good motivation na imeweza kuwasaidia na wamepata alama ambayo ni mzuri. Watakapoenda katika shule ya sekondari najua kwamba watanipa alama mzuri.
Naye katibu mkuu wa chama cha kutetea maslahi ya walimu nchini KNUT tawi la Kakamega na Navakholo Tom Ingolo, ambaye amehudhuria hafla hiyo, amezitaka halmashauri za elimu ama za shule kuzingatia mwongozo uliotolewa na Wizara ya Elimu watakapokuwa wakisajili wanafunzi wa kidato cha kwanza ili kuwapa fursa wanafunzi wote waliokalia mtihani wa darasa la 8 kuendeleza masomo yao.
Wazazi wanapojiandaa kupeleka watoto shule tarehe 15 au form 1, tungependa kusii halmashauri za shule zizingatie ule mtaala ambao waziri wa elimu Bwana Machogu alipeana. Tusitumie kisingizio kuwa mzazi anunue hiki ama kile na hana mbele wala nyuma, alafu inyime ile mtoto nafasi ya kuchukua nafasi ya form 1. Tunajua kuna wale mabwanyenye ambao wanataka kutumia nafasi hii ili kuwalagaa na kuhujumu huyu mzazi ambaye hana mbele wala nyuma. Tungependa serikali ambayo ina mkono mrefu ijaribu njia zote ili watoto wote waende shuleni.
Huku haya yakijiri mjini Kakamega, kumeshuhudiwa foleni ndefu kwenye maduka ya kuuza vitabu na vifaa vingine vya shule tayari kwa ufunguzi wa shule Jumatatu hii.
Me, I'm a customer here because I get original books at a standard price. That is why today I'm here. Na ingawaje line ni ndefu, nitavumilia kama customer. Vitabu ununue kwa ile bookshop iliyo halali. Usiende kwa streets kwa sababu ya bei ya chini. Ni vizuri kununua original books ili kusupport our publishers in Kenya.
Opposed to the street, because kwa street kuna manipulation of prices as compared to here, whereby you can be able to compare the prices of one book to the other and they are available the number that you require.
Price is up compared to last year, and yeah, overall we choose quality over quantity because there are those that buy outside the bookshops, there are those that buy inside the bookshops, but overall we choose the quality over quantity.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.